Kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini kabisa baadaye kutakuwa na maswali mengi kulingana na kile ambacho umejifunza. Sasa hivi nitatoa utangulizi wa somo ambalo kesho tutalimalizia na kufanya maombi. Kesho ibadani tutakuwa na sadaka moja na tutaanza ibada saa 3 kamili asubuhi. Kwa hiyo saa 2 utaoga, utapata chai na kadhalika. Saa 3 kamili tutaanza ibada yetu. Tutakuwa na praise and worship. Baada ya hapo tutapita kwenye somo ambalo nitaweka utangulizi leo, alafu tutaenda kuomba pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuomba pamoja. Na nilisema hiyo kesho sadaka yako utaiunganisha na kitu gani unataka Mungu akufanyie kwenye maisha yako. Alafu tutakusanya, alafu tutaomba pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo linasema, somo lina kichwa kinachosema athari au madhara ya mahusiano ya kimapenzi ukiwa na umri mdogo. Kichwa kinasema athari au madhara ya mahusiano ya kimapenzi ukiwa na umri mdogo. Kama upo nje unatamani kuingia, karibu sana. Kama upo nje unatamani kuingia, karibu sana. Kichwa kinasema athari au madhara ya mahusiano ya kimapenzi ukiwa na umri mdogo. Nitajaribu kwenda taratibu taratibu sana ili uweze kuelewa na ikusaidie. Na unisikilize kwa umakini, kwa sababu kuna kitu utakipata kitakutengenezea msingi kwenye maisha yako. Kokote utakakoenda utahangaika na utapata shida. Ukiamua kuharibu utakuwa umeharibu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaposema umri mdogo, umri mdogo ni upi? Umri mdogo ni kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 22. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye yuko humu ana miaka 17, anyoshe mkono juu. 18, 19, 19 kule 20, hamna. Wengi wapo hapa mpo kwenye umri ninaosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa umri kuanzia mwaka mmoja, miwili mpaka 22 bado wewe ni mtoto. Bado wewe una umri mdogo. Umri wa ujana, umri wa utoto unaanzia mwaka mmoja mpaka miaka 18. Ndio maana ukifanya kosa ukiwa na miaka chini ya umri wa miaka 18, adhabu yako ni tofauti na yule ambaye ana miaka 18 kupanda juu. Kwa hiyo umri wa ujana, unaposema huyu ni kijana, maanake unaanza miaka 18 kupandisha juu. Sasa unapoanza tu umri wako ule wa ujana, haimaanishi kwamba ndio umeshakuwa. Bado unakuwa unajifunza. Athari au madhara ya mahusiano ya kimapenzi ukiwa na umri mdogo. Neno mapenzi lina maana gani? Neno mapenzi lina maana gani? Mapenzi ni hali ya kumthamini mtu. Mapenzi ni hali ya kumthamini mtu, kumthamini, kumfurahia mtu. Ni hali ya kujisikia vizuri kutoka moyoni unapomuona mtu au unapoishi na mtu. Ukimuona Mtu unajisikia vizuri, unatamani kuwa karibu naye, unamfurahia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hicho kitu kinaanza kutokea, hiyo ni dalili ya kwamba unampenda mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unamfurahia, unatamani kuwa naye wakati wote, awe karibu, anakuwa amejaa moyoni mwako. Saa ingine huwezi kukaa siku usimsikilize au usimuone. Usipomuona unahisi kupungukiwa. Hayo ndio mapenzi. Bwana Yesu asifiwe.